Vizuri sana. Unajua mimi naitwa Emmanuel Mathias au MC Pilipili, na mimi sio tu msanii wa chama, lakini pia mimi ni mwanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Bahi, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu pia ya chama actually. Kwa hiyo sisi ndio ambao tunaangalia ilani ya chama jinsi ambavyo inafanyika chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais. Kufika katika mkutano mkuu maalum wa leo, unajua umeonyesha, sababu kuna mikutano ya vyama vingi ambavyo inatokea na nini, lakini lile neno maalum ndio inaonyesha kwamba huu ni moja kati ya mkutano mkubwa sana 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 sana. Na unajua mkutano huu sisi tuna celebrate ile warm up au yale mazoezi ya kwanza ya mama ya miaka mitatu. Kwa muda wa miaka mitatu mama tumeona akifanyia kazi na akithibitisha. Na sisi wote ambao tumekuja hapa tumeona hilo. Ukiangalia mimi mwenyewe nimekuja katika mkutano huu kwa kutumia treni ya SGR. Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amekuja kwa kutumia SGR. Wasanii wote wamekuja kutumia SGR. Na ile ndio moja ya miradi ambayo tulisema ya kwamba mama anapoingia walikuwa wanasema hawezi kuitimiza, ameitimiza vizuri. Ukiangalia daraja la Busisi kule liko kwenye karibu 90% na kukamilika vizuri. Ukiangalia katika bwawa la Nyerere lile la umeme linafanya kazi vizuri. Miradi yote mikubwa ambayo iliachwa na Mheshimiwa marehemu mzee wetu rais wetu Magufuli, mama yetu Samia Suluhu Hassan amesema kazi iendelee na kazi ameifanya vizuri. Hapo tu Bahi mimi ninapotokea, sasa hivi tuna hospitali zahanati tu zaidi ya 15. Yaani zipo kwenye kila kijiji. Ndio maana tukawa tunawaambia kwamba wana kijiji bwana, sasa hivi ruhusa kushika ujauzito bila stress. Kwa sababu sasa hivi unashika ujauzito vizuri, unajifungulia, sio lazima uende mjini. Sababu hospitali imewafuata na tuna hospitali ya wilaya kubwa nzuri imejengwa pale. Bado shule zimejengwa vizuri sana, zimewafuata wanafunzi kule kule walipo. Mama Samia amefanya kazi kubwa. Hiyo ndio miaka mitatu ambapo amesema kazi iendelee. Sasa katika miaka mitano inayokuja sisi tumesema sasa kwanza tunamchagua mama. Kwa kula zetu tunamchagua mama, tunamuingiza madarakani aende miaka mitano, na ikimpendeza kama katiba yetu itatutali vizuri, mama achukue mitano mingine iwe kama ile 10, kwa sababu hii mitatu mama amefanya warm up, amemalizia, ameweka vizuri, na sasa ataenda kufanya mambo makubwa. Mama anapofanya vizuri sisi tunajivunia, na ndio maana hapa sasa tunapoelekea kumpata naibu makamu mwenyekiti, tunajua tunakwenda kupata kocha. Chama cha Mapinduzi ni sehemu ambapo inatengeneza viongozi wazuri ambao watachagua nani aende wapi, nani asimame wapi, nani afanye nini. Sisi tunajivunia na tunasubiri kwa hamu kubwa.
Tayari jina la Kinana ndio limepitishwa kupigiwa kura kwa ajili ya kumrithi tayari jina la Wasira kwa ajili ya kumrithi Kinana. Umeipokeaje wewe kama MC Pilipili?
Nimeipokea vizuri kwa sababu mtu kama Wasira ni mtu ambaye amekuwepo kuanzia kwenye uongozi wa Nyerere, amekuwepo uongozi wa Mwinyi, amekuwepo uongozi wa Kikwete, wa Mkapa, wa Kikwete, wa Magufuli na mpaka huu hapa. Unajua tunachojivunia kwa kuwa kiongozi, kwa sababu unajua ukiwa kiongozi unyanyui vitu. Kuwa kiongozi ni hekima. Hekima zinatokana na uzoefu. Uzoefu alio nao Wasira ni mkubwa. Uzoefu alio nao hata wengine ambao wanataja ni mkubwa. Ni watu ambao wamekuwa kwenye uongozi toka wakiwa vijana. Yaani hao ni watu ambao mtu kama Wasira CCM ni maisha yake. Kwa hivyo mtu kama yule sisi tunamtegemea. Kama itatokea kwamba atapita kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, sisi kama wanachama cha Mapinduzi tutamuonyesha ushirikiano wa hali ya juu na kumsikiliza, kumpa sikio, kwa sababu sisi ni vijana, sisi ni damu changa na yeye anauelewa. Kwa sababu unajua wanasema ya kwamba sehemu ambayo mzee anaiona akiwa amekaa ni sehemu ambayo kijana anaiona akiwa amesimama. Umeona, yani kijana, sehemu ambayo kijana anaiona akiwa amesimama ni sehemu ambayo mzee anaiona akiwa amekaa. Mzee wetu Wasira macho yake yapo mbali. Anaweza kaona jambo akakwambia hapa kanyageni hapa. Hapa pigeni hapa tupate ushindi, tufanyeni hivi. Hapa tunaenda kwenye hili na hili. Sisi tuko tayari kuonyesha ushirikiano kwa yote atakayepitishwa na kusimama naye pamoja.
Sawa sawa, hongereni sana CCM. Tuachane na mambo ya CCM, turudi kwako.
Sawa.
Wewe ni MC, tunaweza tukasema wewe ni mchekeshaji pia.
Yeah. Yeah.